Ndugu zangu, leo ni siku ya pili ya kozi yetu ya blockchain technology inayoendeshwa na Achievers International kupitia kitengo chake cha elimu Achievers Academy, na hii ni season ya tano, yani wiki ya tano. Tumeshafanya season nne tukifundisha watu na hii elimu watu wamekuwa wakifanyia kazi. Sasa siku ya leo ni siku ya pili. Jana tulisoma kuhusiana na blockchain technology, lakini kikubwa niliwafundisha nini maana ya mapinduzi. Mapinduzi yanayofanyika sio mapinduzi ya kivita. Hakuna sehemu yoyote utakapoona watu wakilazimisha ufate kitu kipya, lakini watu huwa wanalazimisha ubakie na kitu cha zamani. Ndio kitu mnachoona sasa hivi mabenki makubwa duniani yanapambana na teknolojia mpya, yanapambana na cryptocurrency kwa sababu wanajua ile mifumo yao iliyokuwepo, watu wanataka mifumo mikubwa, wanataka mifumo ya spidi kusudi iweze ikawaletea mafanikio yale ambayo yani wanataka mifumo mipya ili kusudi iweze ikawaletea kama ambavyo tulikuwa tunaongea jana, spidi, gharama nafuu na vitu vingine ambavyo vipo. Sasa leo nitashare presentation yangu, ngoja niweke tu kila kitu hapa vizuri tu. Yes, sasa pale kwenye presentation hapo nitaweka vizuri. Aha, na share presentation sasa hivi mtaweza kuiona. Hii hapa ni rekodi nafanya. Okay, ngoja nitafute sasa notes zangu, understanding blockchain, alafu okay, siri ya kuwa tajiri. Alright. Sasa mimi nitashare presentation yangu, na jana tulipokuwa tunasoma tulisoma blockchain na tuliishia kuangalia zile kazi za blockchain, na tulisema kazi ya kwanza ni blockchain ilitengeneza cryptocurrency. Na kwa wale ambao ni wageni, tulisema kwamba cryptocurrency ni tumizi la kwanza la blockchain. Ni fedha ambayo inasafirishwa, inatumwa, inatunzwa katika blockchain. Ndipo pale ambapo hiyo pesa inakuwa inatunzwa, inahifadhiwa. Kwa hiyo blockchain ni miundombinu ambayo imetuletea mfumo mpya wa kifedha ambao uko tofauti kabisa na mifumo ya kibenki. Sasa hizi cryptocurrency unazoziona hizi ni fedha za kidijitali ambazo zinatumia mfumo wa blockchain kutunza rekodi ile miamala, kuweka usalama wa ile miamala, na hizi pesa zimebadilisha mfumo, ni kama pesa nyingine ambazo tumekuwa tukizitumia. Na mfano wa hizi cryptocurrency ni Bitcoin, ni Ethereum, ni Binance, ni Cardano. Sasa hizi cryptocurrency sio blockchain. Kwa hiyo ukisikia mtu anaongelea blockchain anasema cryptocurrency. Cryptocurrency ni matumizi ya blockchain, ni tumizi la kwanza la blockchain, lakini yako matumizi mengine. Sasa haya matumizi mengine nataka nitoe mfano mmoja hivi kusudi tuweze tukaelewana. Kwa mfano, mtu ukiwa na gari, gari unaweza ukalitumia kusafirisha watu, watu wakalipa nauli, ukapata pesa. Kwa gari likitumika katika kuwasafirisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, watalipa nauli.
Hilo gari ukilitumia kwenda kubeba mizigo kama ni makontena, maana yake ni kwamba kama gari linatumika kubeba mizigo, basi hilo tumizi ina maana wale watu wenye mizigo yao hela zao watazipeleka kwenye biashara ya magari kusudi mizigo yao iweze ikasafirishwa. Watu wakiwa wana mashindano ya spidi, basi magari yao yatatumika na watu wataangalia yale mashindano ya magari na kuna pesa nyingi zitaingia pale, maana yake yale magari yatatumika. Magari kama yatatumika kama ya kusafirishia wagonjwa, lakini na kutoa huduma ya kwanza, maana yake ni kwamba wagonjwa wakitaka kwenda kwa hospitali, maana yake watatumia lile gari na pesa itatumika. Kwa hiyo maana yake gari ni moja, lakini linatumiwa katika matumizi tofauti. Kwa unapokuwa unalitumia gari katika matumizi tofauti, kuna pesa ambayo inaenda kwa wale wenye magari yale. Kwa hiyo na maana watu watalipia ile huduma. Sasa gari tulitumia kama blockchain, ila sasa matumizi tofauti tofauti ya gari basi ndio matumizi ya blockchain. Lakini ili gari liweze likasafirisha wagonjwa, liweze likasafirisha likabeba mizigo, liweze likabeba abiria, liweze likaenda kwenye mashindano mbalimbali, liweze likabeba wagonjwa, lazima litumie mafuta. Yaani mafuta lazima yatumike kwa sababu mafuta ndio yanaipa gari nguvu ya kufanya kazi. Kama gari ikiwa haina mafuta, hakuna mzigo utakaosafirishwa na kila kitu. Sasa blockchain technology inavyotumiwa na watu ndivyo ambavyo inapata thamani. Ni sawasawa na jengo. Jengo au ukumbi ukitumiwa na maharusi, wale maharusi watasema hela ya ukumbi ulishalipa, kamati itatafuta hela ya ukumbi. Ukumbi ukitumiwa na nyie watu sijui wa Kings Family au wa The Champions wanataka kufanya mkutano wao, wataanza kulipia hela ya ukumbi, bajeti ya ukumbi. Wakipiga bajeti ya ukumbi, basi maana yake ni kwamba hela itafanyika. Wakija wanachama wa CAF wanataka kufanya nao mkutano, watatafuta huo ukumbi, watalipia. Kwa hiyo ule ukumbi mmoja unakuwa una matumizi tofauti tofauti, na yale matumizi ndiyo yanaupa thamani ule ukumbi, na watu wanalipa hela kwa ajili ya ule ukumbi. Hapo ndio matumizi. Shule, watu wanapokuwa wanataka kusoma, kupata elimu, kupata vyeti, kupata degree, basi maana yake wanaenda pale chuoni, kunakuwa kuna walimu wanafundisha. Sasa kwa sababu kuna kazi inayoendelea katika kile chuo, maana yake wale wanafunzi wanalipa ada na chuo kinapata au shule inapata hela. Ikishapata hela, walimu wanalipwa mishahara na kila kitu kinaendelea vizuri. Lakini shule kusipokuwa kuna wanafunzi, maana yake walimu watakuwa hawana kazi, hawawezi kufundisha. Na wasipoweza kufundisha, maana yake hakuna hela yoyote itakayopatikana. Kukiwepo kuna wanafunzi peke yao, hakuna walimu, maana yake wanafunzi hawatolipa ada, kwa sababu wataona hamna walimu hapa. Kwa hiyo maana yake Kutakuwa hamna pesa kwa sababu hakuna kazi inayofanyika. Shuleni mkigeuza ni sehemu ya maombi, watu hawatalipa ada. Shuleni mkigeuza pakawa ni sehemu ya kutibu wagonjwa, maana yake wanafunzi hawatalipa ada. Lakini shuleni kukiwa ni sehemu ya elimu, wanafunzi watalipa ada. Hospitali kukiwa hakuna matibabu yanaendelea, watu hawatolipa hela ya madawa, hawatolipa hela ya maabara, hawatolipa hela ya matibabu, kwa sababu hakuna madaktari, ila tunaona tu kuna walimu. Kwa hiyo maana yake hivi hizi platform zilizopo zinakuwa zina matumizi yaliyokusudiwa. Sasa hayo matumizi ndiyo yanapokipa hicho kitu thamani, yanakipa hicho kitu thamani. Na kitu kikiwa na thamani, ndipo watu watakuwa wanatoa hela kusudi wakipate hicho kitu thamani yake. Thamani. Kwa thamani inatokana na matumizi. Kusipokuwa na matumizi hakina thamani. Ndio maana mimi ukiangalia hizi hapa hela niko nazo hizi. Hizi hapa hela. Hizi hapa. Hizi hapa. Zina thamani kwa sababu nikitaka kwenda kununua chakula nitapata. Nikitaka kulipia usafiri nitapata. Lakini nikiwa na wekundu wa Msimbazi wa Tanzania hapa hawana thamani, ni useless kwa sababu hawatumiki. Nikienda kwenye hoteli siwezi kupewa chakula. Nikienda kwenye usafiri siwezi kupewa. Nikienda kwenye supermarket siwezi kupewa, kwa sababu haitumiki hapa, haipo katika sehemu sahihi. Ndio maana itakuwa haina thamani. Sasa cryptocurrency, blockchain technology, smart contract au project nyingine zozote zinazofanyika katika blockchain zinapata thamani au zinakuwa na pesa kutokana na kazi zinazofanya. Ndio maana jana niliwaambia kulikuwa kuna mapinduzi ya viwanda. Niliwaambia kulikuwa kuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Na mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalikuwa yanarahisisha kazi, yalikuwa yana injini zake, yalikuwa yana mfumo wake wa utendaji kazi. Mapinduzi ya pili ya viwanda yalikuwa ni maboresho ya mapinduzi ya kwanza. Pesa nyingi zilihamia kwenye mapinduzi ya pili kwa sababu yalikuwa ni mapinduzi bora. Umeona, yalikuwa ni mapinduzi bora, yalikuwa yameboresha. Kwa hiyo vitu ambavyo viligundulika katika mapinduzi ya pili ya viwanda, hivyo vitu, ngoja niangalie katika, yes, katika sifa za blockchain, yes, ngoja nirudishe hapa mweze mkaona hapa. Okay, nilikuwa nataka tuone hapa. Nataka niongelee leo siri katika namna tofauti kabisa. Okay, mapinduzi ya kwanza ya viwanda hapa. Okay. Hivi vitu tuliongelea jana. Sasa kabla ya mapinduzi ya kwanza ya viwanda, watu walikuwa wanabeba mizigo kwa kutumia punda. Walikuwa wanasafiri kwa kutumia punda na wanyama. Walikuwa wanatumia kuni na mkaa. Walikuwa wanashona nguo, wanatengeneza nguo kwa kutumia mikono, wanashona kwa kutumia mikono. Walikuwa wanafanya shughuli majumbani. Yani shughuli zilikuwa zinaendeshwa majumbani, ndio msupply. Kwa hiyo maana yake watu walikuwa wanagawana, nyie tengenezeni mikate, nyie shoneni nguo, nyie tengenezeni hiki, nyie. Watu walikuwa wanagawana majukumu. Sasa kwa nini kikawa kinaitwa revolution, mapinduzi? Kwa sababu kuna watu walileta hiki kifaa, ili gari hili linabewa hili, linabewa hili, linabewa hili, linabewa hili. Punda hawezi kuvuta hivi vitu vyote. Kwa hiyo ili gari likaanza kutumiwa na watu. Walivyotumiwa na watu ikabidi watoe hela walinunue. Lakini hili gari linaendeshwa na nini? Hili gari linaendeshwa na injini inayotumia mvuke. Na ili injini inayotumia mvuke iweze ikafanya kazi, lazima moto uwe mkali. Kuni hazitafanya kazi vizuri. Ndio maana yakatumika makaa ya mawe. Kwa hiyo makaa ya mawe kwa sababu yalikuwa yanatumika katika viwanda, hivi viwanda vilikuwa vinatumia makaa ya mawe kwa sababu injini iliyokuwa inatumia ilikuwa ni injini ya mvuke. Hapa ilikuwa inatumika kwenye usafirishaji katika meli. Maana yake makaa ya mawe yalikuwa yana pesa nyingi, pesa nyingi zilikuwa zinaenda kwenye makaa ya mawe kwa sababu hiyo rasilimali ilikuwa inatumika. Ndio maana pesa zikawa zinatoka katika vitu walivyokuwa wanatumia vikawa vinaenda katika vitu vipya vilivyoletwa. Kwa hivi vitu katika picha vilipindua mifumo iliyokuwa inatumika. Sasa ukija katika mapinduzi ya pili utakuja kuona vile vitu vilivyokuwepo kipindi hicho katika mapinduzi ya kwanza, utaona ni hivi hapa, hivi hapa, iron ore, steam engine, coal, telegram na kila kitu. Sasa mapinduzi ya pili, yale magari yenu yaliyokuwa yanatumia mvuke yanaenda kwa spidi ndogo, sasa hivi kuna treni. Treni litabeba mizigo mingi zaidi ya vile vigari vyenu. Treni inatumia mafuta. Ndege itawapeleka kwa haraka. Meli itatumia mafuta. Tumegundua umeme, tumegundua simu, tumegundua chuma kizuri. Maanake hiki chuma kina nguvu. Kwa hiyo tutajenga magorofa, tutajenga madaraja, kuna pesa zitaenda hapo. Tutaleta meli, kuna pesa zitaenda hapo. Tutaleta treni, kuna pesa zitaenda hapo. Tutaleta ndege. Sasa kinachotumika hapa, watu wamegundua mafuta. Ndio maana kwa kugundua mafuta nchi za Kiarabu zikawa tajiri, kwa sababu rasilimali yake inatumika katika usafirishaji, inatumika katika viwanda, inatumika katika mapinduzi haya. Kwa hiyo maana yake hivi vitu vilivyogundulika vikaondoa, vikapunguza matumizi ya vitu vilivyotangulia, kwa watu wakawa wamehamia kwenye hiki kitu. Kwa hiyo wanapokuwa wanahamia, wanatumia hicho kitu, maana yake hela inaenda kule. Ukiingia katika travel industry, industry ya usafiri ni almost 20, no, 8 trillion, 8 trillion. Usafiri ni 8 trillion US dollar industry. Kuna pesa nyingi sana zinaingia katika masuala ya usafiri. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasafiri kwa sababu wametaka, na kuna watu wanasafiri kwa sababu wamelazimika kusafiri. Unasafiri kwenda shule, ni lazima uende shule. Unasafiri kwenda kupata matibabu nje ya nchi, lazima usafiri. Unasafiri kwenda kazini, unasafiri kwenda kufanya mkutano, ni lazima, kwa sababu usiposafiri timu yako haitokwenda. Kwa hiyo unalazimishwa. Mimi ni lazima nitumie Zoom, sio kwa sababu ninaipenda, kwa sababu nisipofanya hivi community yetu itakufa. Kwa hiyo kuna huduma ambazo ni lazima nizitumie. M-Pesa ni lazima niitumie kwa sababu kuliko hela kuipeleka mkononi, ni lazima nitumie inirahisishie kazi. Kwa hiyo kitu kinapotumika ndipo kinapopata thamani. Kitu kisipotumika kinakuwa hakina thamani. Uwanja wa mpira CCM Kirumba, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja si wa Mkwakwani, uwanja wa Kaitaba, sijui uwanja wa wapi, vinatumika kwa sababu mpira unachezwa pale na yale majukwaa kuna watu wanakaa. Kwa hiyo ile burudani kwa sababu inaenda pale, ndio maana watu wanalipia tiketi. Wakilipia tiketi, ule uwanja unakuwa unaleta mapato kwa sababu kitu kinatumika. Sasa blockchain technology inakuja, inatumika. Kwa sababu inatumika, ndio maana inasababisha ile blockchain inakuwa na thamani, kwa sababu watu wanaitumia, nchi zinatumia, mataifa yanatumia. Sasa matumizi ya blockchain technology ndiyo yanayoipa blockchain thamani. Kwa hiyo mtu asije akasema hizi ni hela za Freemason. Uwezi ukasema mabasi yanapata hela za Freemason, watu wanalipa nauli. Uwezi ukasema shule ni hela ya Freemason, wanafunzi wanalipa ada. Uwezi ukasema hospitali ni hela za Freemason, wagonjwa wanalipia matibabu. Uwezi ukasema uwanja wa CCM Kirumba ni hela za Freemason, ni hela yake, kuna watu wanaotumia wanataka burudani kwa sababu wanatumia hiyo huduma. Kwa hiyo blockchain ni teknolojia mpya ambayo watu wanaitumia. Sasa wanaitumia kwa matumizi tofauti. Mataifa yanatumia kwa matumizi tofauti. Nchi zinatumia kwa matumizi tofauti. Makampuni yanaitumia kwa matumizi tofauti. Sasa wanapokuwa wanaitumia, pesa inaenda inahamia huko. Sasa hela inapokuwa inahamia huko, maana yake utajiri wa dunia unahama. Hela inahama kutoka wapi? Inahama kutoka kwenye vile vitu vilivyozoeleka. Kama wewe ulikuwa unatunza hela kwenye M-Pesa, utapenda utunze hela yako kwenye wallet. Kama ulikuwa unatuma hela benki na unatuma hela benki, basi utatunza hela yako kwenye wallet yako. Kwa hiyo ile wallet yako itakuwa ina thamani kwa sababu inatumika. Kwa hiyo hicho ndicho kitu cha kwanza kinacho drive pesa iende kule. Kwa hiyo mtu asije akakwambia hizi ni biashara za kitapeli, asije akakwambia hizi ni biashara ambazo zieleweki, ambaye uelewi ni wewe. Lakini blockchain technology ni toleo la pili la internet. Kama internet mnatumia, internet zamani ilikuwa ipendwi, internet zamani ilikuwa inaogopwa, lakini sasa hivi kila mtu anatumia internet. Ukiingia YouTube utatumia internet, ukiingia WhatsApp lazima utumie internet, ukiingia Zoom kuja kujifunza lazima utumie internet, ukitaka kuwasiliana na mke wako kujua watoto wamekula lazima utumie internet. Chochote utakachofanya ni lazima utumie internet. Maana yake ni kwamba na ukitumia internet unaipata bure, lazima ukanunue vifurushi. Kwa hiyo maana yake pesa inaenda, utajiri wa dunia unahama, unahamia katika kitu kinachotumika, kitu kinachofanya kazi kwa nguvu. Hicho ndicho kitu nataka muelewe siku ya leo. Sasa tunapoiongelea hii blockchain sasa, blockchain sasa yenyewe imeleta vitu vingi kama ambavyo niliwaonyesha jana. Okay? Sasa nataka nijikite kwenye matumizi sasa, kwenye yale matumizi ambayo tulikuwa tuko tunaongelea siku ya jana. Tukasema tumizi la kwanza la blockchain ni cryptocurrency. Na cryptocurrency sasa ni nini? Nikawaambia cryptocurrency ni pesa. Pesa ambayo unaweza ukaitumia kununua vitu, pesa ambayo unaweza ukaitumia kulipia ada, pesa ambayo unaweza ukaitumia kulipia kodi ya nyumba au kulipia huduma yoyote. Lakini hii pesa haijatolewa na serikali yoyote, haijatolewa na nchi yoyote, hakuna mamlaka yoyote inayoisimamia, isipokuwa teknolojia imeleta mfumo wa kutuma pesa kitu chenye thamani ambacho huwezi ukakifunga, huwezi ukakizuia, hakuna mtu anaweza akadanganya, na miamala yote imetunzwa. Mtu anasema nimeshatuma hela, mbona sioni? Yani nilishatuma, lakini huku kila kitu kiko recorded. Kwa hiyo cryptocurrency sio blockchain technology. Cryptocurrency ni tumizi la kwanza la blockchain, ni kazi ya, yani blockchain technology kama nilivyokuambia, gari linatumika kusafirisha watu, gari linatumika kubeba mizigo, gari linatumika kubeba wagonjwa. Kwa hiyo tumizi la kwanza la blockchain ni kutengeneza miundombinu ambayo itazaliwa pesa ya kidijitali, itatunza hiyo pesa, itasafirisha hiyo pesa, itaweka usalama katika hiyo pesa, na rekodi ya miamala yote itaweza kufanya. Kwa hiyo ndio kazi ya blockchain ya kwanza. Sasa kama mabenki kuna pesa, mabenki wanatoa wapi pesa? Kwa sababu wamekuwekea huduma ya kutunza pesa. Umewekewa huduma ya kwa hiyo inabidi ukatoe pesa upeleke benki. Sio kwamba wewe huwezi ukajitunzia pesa yako. Sijui kwa nini unapeleka benki, kila mtu ana sababu yake. Lakini kiukweli unalazimishwa. Ukikutwa na bilioni 50 ndani, ukikutwa na bilioni 50 ndani, hakuna rangi utaachaona. Utaitwa mwizi, utaitwa unatakatisha, unaharibu, unahujumu uchumi, hata kama ni za kwako. Kwa hiyo unalazimishwa kutunza pesa benki. Kufanyaje? Kutunza. Kwa Kiingereza kusevu. Kusevu. Sasa mabenki yanatulazimisha tusevu pesa. Sasa je, wao tukiwapatia, je, wanaenda wanazitunza sehemu? Wao hawasevu, wao wanainvesti. Wanainvesti kwa kukupa mkopo, wanainvesti kwa kukupa mortgage, wanainvesti kwa kukupa credit card, wanainvesti kwa kukupa mikopo ya kibiashara. Kwa sababu wewe ukichukua hela ukaitunza tu hapo inashuka thamani. Wao ukiwapa hela pale pale wanaitoa. Ndio maana ukienda ukaweka ukitaka kwenda kutoa kwenye ATM wanakuambia utoe milioni 1 tu. Kwa sababu ile hela uliokuwa umewawekea milioni 50 au milioni 200 haipo. Yani haipo tena hapo. Ukiitoa na huyu mwingine akatoa hela yao, hiyo benki inafungwa hapo hapo, kesho yake hata hawezi kufanya. Kwa hiyo wao wanachotaka hela ibakie kwao. Ikishabakia kwao, kwa sababu hiyo hela haipo, wao wameinvest. Kwa hiyo watakupa tu hela kidogo ya kutumia, watakuzuia wewe usitumie, yani wewe fanya transfer ndani kwa ndani, yani hela zibakie huko huko tu, yani hela zibakie huko huko. Sasa maana yake ni kwamba ile huduma wanayokupatia wao wanatengeneza pesa. Ukiangalia zile financial statement za mabenki yote Tanzania, wanatengeneza mabilioni ya faida. Wao wana hela, hawana hela. Hela zinatoka wapi? Zinatoka kwa watu. Sasa hizo zinaitwa huduma za kifedha, financial services, au hizo ni taasisi za kifedha, financial institutions. Sasa huduma wanazotoa, blockchain technology inatoa huduma hiyo hiyo bila kuwepo kwa tawi la benki, bila kuwepo kwa meneja wa benki, bila kuwepo account number, bila kuwepo masekretari, bila kuwepo walinzi, bila kuwepo sijui jengo. Kila kitu kwenye system yako. Na hizi huduma za kifedha, ukituma pesa sekunde 15 umeitoa Tanzania, umeituma Italia, umeitoa Italia, umeituma Dubai. Lakini ukitumia mifumo ya kibenki, wewe kutoa milioni 500 kunitumia mimi itakuchukua karibia wiki. Tutaanza kuulizana ninaitumaje hii hela, tutasumbuana na ile hela, karibia 10% yote itaishia katika kutuma. Sasa blockchain inatengeneza mfumo mwingine wa ufanyaji kazi wa huduma za kifedha, inatoa Kwa hiyo kwa sababu watu wanatumia huduma za kifedha zinazotolewa katika blockchain, maana yake watatoa hela huku, watapeleka huku kusudi wazitume, kusudi wazitunze, kusudi wakakope kwenye blockchain. Na wakikopa huku hamna jina, hamna chochote, hamna usumbufu wowote, hamna kuomba mtu ruhusa, mtu yoyote anaruhusiwa. Ndio maana blockchain inapata faida. Blockchain ni kama Android au iOS operating system, ambapo ndani yake hii operating system ndani yake kumetengenezwa WhatsApp, ndani yake kumetengenezwa sijui Telegram, ndani yake zinakaa pale kwa sababu kodi zake ziko wazi, na blockchain kodi yake iko wazi. Mtu yoyote anaweza akatengeneza application yoyote pale ndani yake. Mtu yoyote anaweza akatengeneza website yoyote ndani yake. Mtu yoyote anaweza akatengeneza tool yoyote ndani yake. Mtu yoyote anaweza akatengeneza program yoyote ndani yake. Mtu yoyote anaweza akatengeneza mfumo wake akatunza data zake pale. Anaweza akatengeneza smart contract ikaiendesha kampuni pale. Kama kulikuwa kuna makampuni ya Forever Living yanayofanya networking, mtu anaweza akachukua ile concept akaiweka huku. Kama kulikuwa kuna biashara ilikuwa inafanyika, mtu anaweza akachukua hiyo biashara akaiweka huku. Kama kulikuwa kuna kitu ambacho kwa kinafanyika, kuna website mlikuwa mmeweka, kulikuwa kuna application ya mawasiliano mlikuwa mmeweka, kulikuwa kuna YouTube channel mmeweka kwenye hizo application, mtu anaweza akazitengeneza akaziweka katika blockchain na mtu yoyote akawa anazitumia. Kwa hiyo maana yake kuna ubunifu mkubwa unaoendelea ndani ya blockchain. Hicho kitu kinaipa thamani. Kuna wizara ya ardhi. Wizara ya ardhi inafanyaje? Inatambua ardhi zilizopo, inapima ardhi, inatoa hati miliki kwa watu. Kwa ukitaka kupata hatimiliki ya kile kiwanja, ardhi, wizara inatoa. Aya, ukitaka kupata hatimiliki ya hii shati yako hii, yani hii shati yako, mimi nikija nikasema ni ya kwangu. Aya, hatimiliki ya mlima Kilimanjaro ni nini? Hatimiliki yetu ni nani ambaye ametupa hati ya mlima wa Kilimanjaro? Mtu akisema huu mlima wa Kilimanjaro ni mlima wa dunia, yani mlima wa dunia. Hatimiliki ya wimbo wa taifa. Kwani tunakuwa tuna wimbo wa taifa wa Tanzania, Kenya wana wimbo, kwa nini hatuna wimbo wa taifa wa dunia? Yaani kwa nini tuseme tusiwe na wimbo wa taifa wa dunia? Kwa nini tuna passport ya Tanzania, passport sijui ya Kenya? Kwa nini hatuna passport ya dunia? Yaani wewe, yani ni kitu gani kinachokufanya wewe uwe vile? Maana yake ule wewe kuwa tofauti na wengine, wewe kuwa na mlima Kilimanjaro Tanzania ambapo haupo sehemu nyingine yoyote, lakini hauna hatimiliki. Blockchain inakupatia hatimiliki. Blockchain inaweza ikakufanya wewe mwenyewe ukajitengeneza tokeni zako, ukatengeneza hatimiliki ya kwako wewe na ukaiuza, ukaendelea kuwa baba, ukaendelea kuwa mme, lakini kuna mtu anayemiliki hatimiliki yako na akaamua kuiuza. Sasa maana yake hivi vitu vyenye thamani duniani viko vingi, lakini tunaweza tukaumiliki vipi? Blockchain inatengeneza miundombinu ya umiliki kuanzia ardhi, nyumba, vitu vyenye thamani vyovyote, kitu chenye thamani, nyimbo za Diamond, vitu vyenye thamani, mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, sijui vitu gani gani. Mliona juzi kuna jino sijui la nani lilitumwa na Belgium, sijui Lumumba, sijui, sina uhakika ni nani. Kuna vitu wale wazungu wamevichukua wanaweza kuvirudisha. Wewe baba yenu ana thamani, hata kama alikuwa amefariki ana thamani kwenu. Ule yani yeye, je, mnaweza mkamweka katika token? Kwa kitu chochote kinaweza kikaweka token na wale wajukuu wote wakapewa na wajukuu wakalipia. Kwa hiyo chochote, yani kitu chochote unachoweza kwa kiimagine kinaweza kikawekwa umiliki wake, kukawa kuna hati miliki ipo katika blockchain. Unaweza ukaona ni vitu vya kijinga, lakini ndio dunia inapoelekea. Na ule umiliki, kila mtu anajulikana mmiliki, kwa sababu jana niliwafundisha kwenye blockchain, ukituma kitu unatuma kitu original. Tunajua sasa hivi mwenye hiki kitu ni nani. Kwa tunaweza tukatafuta mwenye hiki kitu ni nani, tunataka kukinunua.
Sasa hivyo ndivyo vinavyoipa blockchain thamani. Sisi hapa tuko Achievers International. Achievers International tunafanya Forsage. Forsage ni biashara kubwa ambayo imesaidia mamilioni ya watu kutengeneza mabilioni ya pesa. Lakini hiyo Forsage imetengenezwa wapi? Forsage imetengenezwa ndani ya blockchain. Ndio maana tunatumia wallet zetu. Kwa hiyo sasa sisi tunapofanya kazi katika Forsage tunaipa Binance platform thamani. Kwa hiyo whether unaipenda Binance uipendi, ila unafanya Forsage utaitumia. Nimekuambia kwenye kusafiri, unaweza ukawa upendi kusafiri, lakini inabidi uende msibani, inabidi uende kwenye matibabu, inabidi upande ndege. Kwa hiyo sasa kutumia kitu ndipo kinapokipa hicho kitu thamani. Sasa hivi dunia inapobadilika, matumizi makubwa ya mataifa mbalimbali na watu yamehamia katika teknolojia ya blockchain. Sasa kwa sababu dunia iko kwenye transition, dunia inahama. Dunia inapokuwa inahama, pesa nyingi inapelekwa huko. Sasa yule ambaye anawahi wa kwanza kufika kule, pesa ya dunia inapokuwa inakuja inamkuta kule. Sasa unapokuwa unaongelea hizi cryptocurrency, yani kama tumizi la kwanza tu la kifedha, lakini sasa fedha kuna mabenki, yani pesa hizi kuna mabenki ambayo unaweza ukatunza, mabenki ambayo yanaweza yakatuma, na mabenki ambayo yanaweza yakakukopesha hiyo pesa. Hayo mabenki yametengenezwa ndani ya blockchain, yanaitwa DeFi, Decentralized Finance, ambapo yenyewe kukupa mkopo hayatumii siku unaomba mkopo miezi, inatumia tu dakika moja, dakika mbili ukitumia vigezo. Kwenye blockchain upeleki hati ya nyumba, kwenye blockchain upeleki sijui barua ya serikali za mitaa. Cryptocurrency yako ndio dhamana yako. Unaweza ukawa na bitcoin zako hutaki kuzitumia. Unaweza ukawa na bitcoin zako sasa hivi labda zinauzwa dola 17,000, ukaenda ukainunua bitcoin, lakini wewe umechukua labda hela za watu au nini. Ile bitcoin yako ile ni dhamana, inaweza ikakupa wewe dola 10,000, milioni 25 kwa miezi hata 6. Ukachukua hiyo milioni 25 ukaenda ukafanyia kazi, ukamaliza, ukarudisha, ukaenda ukapewa bitcoin yako. Bitcoin yako labda ikakuta imeshapanda thamani, labda bitcoin sasa hivi kwa dola 17,000 ukaikuta imefika bitcoin dola 30,000, na wewe ulishakopa hela yako, unawarudishia hela yao na faida yao, wanakupa bitcoin yako. Hicho ndicho kilichopo katika blockchain, na hicho ndicho kinachoipa thamani na ubora zaidi ya mifumo ya kulazimisha. Kwa hiyo maana yake leo au kesho dunia nzima yote itaenda. Sasa wewe ambaye unaleta mzaa utakuja kuitumia blockchain, lakini haitokuwa fursa kwako. Sasa unapoangalia hizi fedha, cryptocurrency ni fedha, lakini sasa ile miundombinu ya kuituma pesa, ya kuipokea pesa, kuitunza pesa, kuikopesha, si kuifanyia trading, kuna maplatform yapo. Unaweza ukainvest kwenye yale maplatform, unaweza ukainvest katika zile cryptocurrency, lakini yale yote kazi yanayofanya ndio yanayoipa thamani blockchain, kwa sababu mkifanya trading kuna fee mnazolipa. Sasa fee unalipa nini? Cryptocurrency ni digital currency, ni pesa kama dola, kama T-shilling, ambao unaweza ukanunua magari, ukanunua nyumba, ukalipa ada. Cryptocurrency ni asset kama yalivyo mashamba. Wewe unaweza ukawa na mashamba, lakini mimi na cryptocurrency nikakuzidi, kwa sababu katika miaka 10 iliyopita hakuna asset iliyofanya vizuri kama cryptocurrency. Imezidi dhahabu, imezidi almasi, imezidi viwanja, imezidi nyumba. Kwa cryptocurrency ni asset. Cryptocurrency ina matumizi, ni token. Cryptocurrency ni mafuta kwenye gari. Kama ambavyo kwenye blockchain hakuna wafanyakazi unaowalipa dola, kwenye blockchain kuna computer nodes ambazo zinalipwa cryptocurrency, zinaitwa gas fee. Maana yake ile cryptocurrency inatumika. Kwa unapoipenda technology, unapoitumia technology, uwezi ukakwepa cryptocurrency. Ndio maana sasa hizi cryptocurrency ni fedha za kidijitali. Ukilinganisha cryptocurrency na dola, dola ni pesa, lakini ni pesa inayotolewa na serikali. Cryptocurrency ni Bitcoin, ni fedha ya cryptocurrency inayotengenezwa na blockchain. Ndio maana ukiangalia cryptocurrency haina mipaka, sio hela ya Tanzania, sio hela ya Marekani, sio, ni hela ya dunia. Lakini dola ni hela ya Kimarekani, Tanzania ni shilingi, ni hela ya Tanzania. Ukija nayo Dubai hakuna mtu anayekubali. Cryptocurrency yenyewe inatokea kwenye mining kama Bitcoin inavyo, kama gold inavyokuwa mined, lakini dola inakuwa printed, wanaiprinti, central bank ndio wanaiprinti, ni makaratasi tu yamekuwa printed. Cryptocurrency, dola, Bitcoin ziko milioni 21 tu. Kwa hiyo dunia nzima ikiitafuta Bitcoin itapanda thamani, lakini dola haina, yani leo wanaweza wakaamua wa print, kesho wa print, ndio maana inashuka thamani. Na ndio maana sasa hivi kuna mtikisiko wa kiuchumi kwa sababu wameprinti sana. Ukija katika hizi cryptocurrency zinaongezeka thamani, dola inashuka thamani, T shilingi inashuka thamani. Je, unataka pesa inayopanda thamani au inayoshuka thamani? Watu wengi hawajui, lakini baadaye watazitafuta. Ukija cryptocurrency ukiituma yani wewe unanitumia mimi bila mamlaka ya kati inayokula ile zile zinatukula gharama kubwa, lakini ukitaka kunitumia dola lazima upitie mabenki, sijui Western Union na vitu vingine ambao wanachukua karibia 10% ya hela yako. Ukija cryptocurrency ni solution ya matatizo ya kifedha mengi, lakini dola ndio chanzo cha matatizo yote. Ma inflation, ma economic crisis yote yanasababishwa na haya mapesa. Na cryptocurrency hamna custodian, hakuna mtu anayekutunzia. Leo ukikutwa na Bitcoin zenye thamani ya bilioni 5, hakuna mtu atakayekusumbua. Lakini hizi hela inabidi zikae kwenye mfumo, utunziwe. Sasa ukitaka kujua kuhusiana na hizi cryptocurrency ukweli wake, nenda kwenye hii website inaitwa CoinMarketCap, utaweza kuona haya yote niliyokuonyesha. Ukitoka pale, cryptocurrency ni asset. Tuchukulie nyumba, real estate ni asset, alafu tuitumie Bitcoin. Real estate tucompare katika hizi investment mbili, tuangalie usalama, tuangalie liquidity kwamba ni ipi ambayo inaweza ikakupa hela kwa haraka haraka ukihitaji na ipi ina thamani kubwa. Sasa tukichukua nyumba, tuwezi tukajenga nyumba leo tukaipima leo, lazima tuipe muda inalipa kiasi gani. Sasa mwaka 2010 ungechukua nyumba, ukachukua nyumba Dubai. Dubai ndio kunaongoza kwa real estate, inalipa 7%, sehemu nyingine inalipa pungufu. Maana yake dola milioni 1 ulioweka katika majumba yako kwa mwaka itakupa dola 70,000. Yaani ukiweka dola milioni 1 Dubai katika nyumba kila mwaka itakupa dola 70,000. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 11 iliyopita ukichukua dola 70,000 ukazidisha mara 11 ni dola 770,000. Kwa hiyo nyumba yako wewe yenye thamani ya dola milioni 1 katika kipindi cha miaka 11 imekuletea malipo ya dola 770,000. Lakini tukiangalia wakati huo huo, kipindi hicho hicho, Bitcoin mwaka 2010 ungechukua dola 100, sio dola milioni 1 kama nyumba, ungechukua tu dola 100. Bei ya Bitcoin ilikuwa ni senti 1. Ukichukua dola 100 ukagawia 0.01 unapata Bitcoin 10,000. Sehemu yoyote, uwe kijijini, uwe kokote, Bitcoin ni ile ile. Sasa bei Bitcoin zako 10,000 ungeziuza miezi 4 iliyopita ulikuwa na dola milioni 500. Ungeuza miezi 6 iliyopita, miezi 6 7 iliyopita, ungekuwa na dola milioni 600 au milioni 700 hapa.
Ukiuza leo, ambapo watu wanasema Bitcoin imeshuka thamani, leo una dola milioni 200. Ulikuwa umeweka dola ngapi? Dola 100. Hapo umeweka dola ngapi? Dola milioni 1. Dola milioni 1 zimekupa dola ngapi? Dola 770,000. Bitcoin imekupa dola ngapi? Dola milioni 500 miezi 4 iliyopita. Dola milioni 200 leo, ukiuza kwa bei ya leo utapata dola milioni 200. Sasa ukilinganisha asset ya Bitcoin katika kipindi cha miaka 11 ukailinganisha na nyumba, Bitcoin umeweka shilingi 250,000, nyumba umeweka bilioni 2.5. Huku umeweka bilioni 2.5 inakupa karibia bilioni 2. Huku umeweka 250,000, huku imekupa karibia trilioni 1 shilingi. Kwa hiyo cryptocurrency kama asset inafanya vizuri. Cha msingi tu ni kujua kwamba ninazipataje na ninapata cryptocurrency zilizo bora, kwa sababu kuna nyingine ni bora ukanunua nyumba kuliko kuinunua hiyo cryptocurrency. Utaweka mamilioni yako ya pesa, alafu utakuta hata ile uliokuwa umeweka itaondoka. Kwa hiyo hapo sasa ndipo inahitajika wataalamu kama Achievers International kuweza kuandaa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Kwa kutaka kujua hizi asset, nenda kaangalia kwenye asset market cap au company market cap, utaweza kuona thamani ya hizi cryptocurrency. Okay. Ukija cryptocurrency ni token. Cryptocurrency inatumika katika vitu mbalimbali. Hii sio maneno yangu. Hii ni Forbes. Tanzania imepanga au inafikiria au iko inafanya au inashughulikia crypto. Kwa kufanya hivyo, Tanzania imeboost thamani ya Bitcoin kama ambavyo mataifa yanajipanga nyuma ya El Salvador kukumbatia decentralized finance, kukumbatia hizi huduma za kwenye blockchain, huduma za blockchain, huduma za kifedha za blockchain. Si nimewaambia decentralized finance? El Salvador hii hapa, taifa hili ndio limetumia hii mifumo. Hii Tanzania ni lini? Rais wa Tanzania ameongea na akaagiza, kuna kazi inaendelea nyuma ya pazia. Haya maneno sio ya kwangu, rais wote tulimsikia, lakini Forbes wamemwandika. Kwa hiyo maana yake wewe una akili sana zaidi ya rais wa Tanzania. Yaani wewe una akili sana zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan kusema hivi vitu ni vya kijingajinga, hivi vitu ni vya kifrimason. Ina maana wewe una akili sana kuliko yeye. Ina maana wewe una taarifa nyingi kuliko yeye. Ni upumbavu tu na ni ujinga, ni kutokujua. Ndio maana unaweza kukuta watu wanakaa kijiweni wanabisha vitu ambavyo havipo. Wewe yuko Forbes yao hapa wamemwandika rais, wanataka kuanzisha cryptocurrency yao. PayPal hii hapa, PayPal. PayPal ni moja ya kampuni kubwa duniani, inatoa huduma za kifedha. Watu wanatuma pesa kutumia PayPal, watu wanafanya huduma nyingi kwenye kutumia PayPal. PayPal imefungua huduma za cryptocurrency kwa mamilioni ya watu wenye akaunti Marekani. Sasa kwa nini PayPal hawajaendelea kutoa huduma za dola? Kwa nini PayPal hawajaendelea kutoa huduma za pound? Kwa nini wameingia kwenye cryptocurrency? Ina maana wewe una akili zaidi ya PayPal. Ina maana wewe una akili zaidi ya Elon Musk aliyeifungua PayPal, tajiri namba 1 duniani. Wewe una akili zaidi yake. Hata kufungua wallet hujui, hata DeFi hujui, hata yani wewe unachojua tu ni kuingia tu kwenye WhatsApp na kuchat kwenye WhatsApp tangia asubuhi mpaka jioni na kutokujua. Wale watu ni watu wakubwa, wana akili duniani. Kwa nini hii PayPal wameenda, kwa nini wameingia? Kwa sababu wanajua utajiri wa dunia unahamia kwenye cryptocurrency. Hawa watu watakapojua cryptocurrency, hii huduma wataenda kuitafuta sehemu nyingine, wakitafuta sehemu nyingine PayPal itakufa. Kwa hiyo ili PayPal isife, PayPal inapaswa kubadilika kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani. Ndio maana PayPal ikatoa huduma. Sasa wewe unayebisha, unayejua, ni kutokujua tu. Microsoft asset na namba 4 bora duniani, kuna matrilioni ya dola huko. Bill Gates huyu, Ernst and Young, kuni kampuni kubwa sana, ConsenSys, kampuni kubwa sana ya technology duniani. Hii habari imeandikwa na Forbes. Kufanya public Ethereum blockchain safe for enterprise. Enterprises ni makampuni ya itumie blockchain ya Ethereum, kwa sababu blockchain ya Ethereum kodi yake iko wazi, mnaweza mkaweka vitu mbalimbali pale, mkaweka vikaendesha data zenu, mifumo yenu ya kifedha, taarifa zenu zote mkazitumia pale. Wakitumia hiyo, si wanatumia sasa Ethereum? Lazima utumie Ethereum. Huwezi ukaingia kwenye Ethereum bila kutumia Ethereum kwa kutuma pesa, kwa kutumia gas fee. Ina maana wewe una akili sana zaidi ya Bill Gates. Yaani wewe una akili sana zaidi ya Bill Gates. Unasema hivi vitu hivi Freemason. Freemason wametokea wapi? Freemason ni wewe ambao unawawaza. Wewe ushakusikia kuna mtu yote anawaongelea? Wenyewe hela zao huwa wanazipitia. Yaani hela zao wakaweka kwenye decentralized, kwenye distributed, na wakati wao wenyewe wanataka hela. Wanatumia mabenki, wanatumia makampuni yao kusudi kukunyang'anya, kuzichukua hela zako. Lakini blockchain inakurudishia uhuru wako ambao ulikuwa umenyang'anywa. Ndio maana watu wanaipinga. Sasa sehemu yenye uhuru ni sehemu ya Mungu. Sehemu yenye kutaka kila mtu afanikiwe ni sehemu ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia alitupatia kila kitu, vyote tuvitumie sisi. Lakini wahuni wakaanza kujilimbikizia. Walivyojilimbikizia wakawa matajiri na maskini, na wanazidi kwenda kuiba. Blockchain inarudisha, zinawapa equal opportunity ya kila mtu kufanikiwa. Alafu unaita ni ujinga. Lakini sasa dawa ya ujinga ni kuelimishwa. Dubai set its sight on becoming the world's first blockchain powered government. Hiyo ni Forbes. Dubai, serikali ya Dubai kuwa kuendeshwa na blockchain. Msije mkawaona watu wanafanikiwa tu. Dubai hamna mafuta na utalii ulisumbuliwa sana wakati wa corona. Dubai wakaamua wajikite kwenye technology, vision ya rais, ya mfalme. Kwa hiyo ikiwa powered na blockchain, maana yake ukitaka visa haraka haraka, ukitaka sijui kitambulisho cha nini haraka haraka, ukitaka sijui Emirates ID haraka, kila kitu kiko smart. Smart Dubai. Nenda kaangalieni ka Google. Ina maana wewe una akili sana zaidi ya mfalme wa Dubai. Yaani wewe una akili sana zaidi ya mfalme wa Dubai aliyebadilisha jangwa kuwa jiji bora duniani. Hamna kitu. Sasa wewe ukiangalia watu wakubwa wote wako kwenye kitu, wewe unarandaranda, unakimbia, hutaki kusikiliza watu wanakupeleka kule hela zinapoelekea. Wewe hutaki kusikiliza. Watu wote wenye hela wapo huko, wewe unakimbia kule kwa maskini. Maskini ndio anakimbilia, wewe unapambana, unafatana na maskini, unapiga story na maskini, unapiga story na wajinga, unashauriwa na wajinga, unaomba tu ushauri sijui kwa mume wako, unaomba ushauri sijui kwa mke wako, mke wangu amesema hivi vitu, kuna mtu alishai kuibua. Pata knowledge, acha ujinga. Dunia ndio inaelekea huko, utajiri unaelekea huko. Sasa kama hii serikali ya Dubai iko powered na blockchain, na ndio maana kila siku inaongea. Sasa wewe ni nani? Hii Forbes wameandika aka inaitumia Ethereum katika ile registered fund, yani mifuko ile ya ambayo imekuwa registered katika SEC, ni Security and Exchange Commission, ni tume inayohusika na masuala ya hisa, masuala ya taasisi za umma. Sasa hapa wanaanza kutoa digital shares za kidijitali, wanataka itumike Ethereum, blockchain ya Ethereum ndio itakayowezesha hilo zoezi. Sasa kama kuna makamisheni makubwa huko Marekani yanatumia, wewe ni nani? Hata kutaka wallet hutaki, una hata BUSD, una hata kafosaji. Sasa utajiri utakupata kweli? Haya sasa, Federal Reserve wao. Hii sio habari yangu, ni Forbes. Federal Reserve imeendorse blockchain ya Ethereum itumike kama alternative kwa London Interbank Ordered Rates. Ucheleweshaji unaotokea kutokea katika cross border, wanawaambia blockchain katika mifumo yake, hii Ethereum katika mifumo yake mnaweza mkaitumia. Mkiitumia Mtaacha kutumia crypto sababu ni sawa sawa mtu asema tuna endorse mtumie gari. Ukitumia gari lazima utumie mafuta. Hayo ndio matumizi na ndio vinavyoipa thamani cryptocurrency. Leading Japanese financial firm SBI, financial firm, taasisi ya kifedha inayoongoza Japani, imeanza kutoa huduma za kukopesha watu, huduma za kukopesha crypto. Sasa kwa nini wasikopeshe watu dola? Kwa nini wasikopeshe watu pound na euro? Kwa nini wakajihusishe na crypto? Sasa kama mataasisi makubwa yanaingia, wewe endelea, wewe endelea tu. Sisi tunapiga, unatuona tunapiga kelele, unaona nini? Subiri utaona. Wewe subiria mwisho wa mwaka huu utakuja kuona. Subiri mwisho wa mwaka utakuja kuona kitakachotokea. Na hii fursa ikikupita itakuchukua miaka 100 mingine kupata fursa kama hii, kwa sababu haya mapinduzi ni miaka mia mia, na haya mapinduzi kuna kipindi yanapochanganya, yakishachanganya maserikali yakaingia, masijui mataasisi yakaingia, mabenki yakaingia, wewe utaingia kufanya nini? Ingia leo kabla hawajaja, kusudi mzigo utakapokuwa unakuja unaongezeka ukiwepo nacho. Ndio sababu tunapiga kelele. More institutions are buying Bitcoin, say JP Morgan. JP Morgan ni moja ya benki kubwa Marekani. Maanalisti wake wanakwambia taasisi nyingi zinanunua cryptocurrency. Taasisi wanatoa wapi hela zao? Wanazitoa benki. Unaona kabisa mtu ametoa hii hela ameitumia kununua cryptocurrency, wamenunua. Sasa kama mataasisi more and more yananunua, wewe uko unarandaranda, shauri yako. Ndio, yani umepata nafasi ya kupambana na Microsoft, umepata nafasi ya kupambana na SBI, umepata nafasi ya kupambana na mabenki, kuyatangulia, kuitangulia NBC, kuitangulia NMB, kuitangulia Postal Bank, kuitangulia Insurance Company, kuzitangulia NSSF, kuitangulia serikali. Umepata hiyo nafasi leo. Tangulia, ili hawa wakija watakukuta huko huko ndani umetulia. Wakitaka uwafundishe watu wao utafundisha, wakitaka kununua utawauzia, wakinunua za kwao za kwako zitapanda, wao watazinunua kwa bei iliyopo. Yaani huoni fursa kweli? Macho yako hayaoni. Yaani usipoona, usiponielewa utapigwa upofu na utakaa uelewe. Utaelewa hata Achievers inataka kuandaa nini. Angalia, hii ni BlackRock. Chief Investment Officer wa BlackRock amesema kwamba Bitcoin inaenda kuireplace gold to large extent. Bitcoin ni digital gold, kila siku ninawaambia inakuwa mined. Bitcoin iko chache, gold iko chache, lakini gold hatuwezi tukajua kwenye ardhi kuna machimbo kiasi gani, lakini Bitcoin tunajua zitakuwepo milioni 21. Kuna watu wengine wanazopoteza wallet zao. Kwa hiyo kuna mabitcoin, Bitcoin ziko chache. Bitcoin ni energy, Bitcoin ni kitu kikubwa. Bitcoin ndio ni kitu, ni invention ambayo haijawahi kutokea duniani. Bitcoin inapingwa vita sana na system. Bitcoin inakurudishia uhuru wako. Dola inatumika kuchukua uhuru wako, inakufunga. Bitcoin inakufungulia gerezani na jela kwenye mifumo ya watu wa kukunani. Ndio inaenda kutengeneza gold. Gold pale kwenye rank ndio asset inayoongoza. Kuna trilioni 11. Sasa Bitcoin ikienda kuingoa, maana yake wewe ambaye upo humo umejishikiza pale, ndipo utakapokuja kujua. Lakini hizi fursa zikikupita utakaa usahau. DeFi sasa hivi hapa wakati niko naandika kulikuwa kuna bilioni 65, lakini sasa hivi ziko bilioni 112 zinatoa huduma, ambapo katika DeFi kuna huduma za kukopesha. Unataka kwenda kukopa, kopa. Unataka kufanya kwenye decentralized exchange, kafanya trading kwenye derivatives, kwenye payment, malipo, kwenye asset, kununua asset, kununua nini. Hizo ndizo huduma zinazotolewa katika mabenki. Kuna Aave hii hapa inatoa huduma ya kulend, platform yake inatoa huduma ya kulend. Kwenye kulend humo kuna dola zaidi ya bilioni 10 ziliweka, na sasa hivi zimeongezeka. Meka wanakopesha, Polygon unataka kufanya malipo, Compound, unataka kukopa, Uniswap, decentralized exchange, ndo kama Dar es Salaam Stock Exchange na manini yako pale. Haya hapa yanafanya kazi kama mabenki haya. Hii hapa Curve decentralized exchange. Hii hapa Insta D app lending. Hii hapa Yearn Finance ni asset, sehemu anapokuwa wanauza mahisa na mavitu mengine yoyote. Sushi Swap decentralized exchange. Hii hapa ni maderivative. Huduma zote za kibenki zinatolewa katika blockchain. Ndio maana tulikuwa tunawaambia wealth ina shift. Ndio maana ukiangalia katika somo nililokuwa nawafundisha ambalo nimelifundisha wiki iliyopita, siwezi kufundisha kitu kile kile kila siku, lazima tuweze kubadilika badilika kusudi sasa na wengine mtaenda kuangalia video wiki ijayo, nitaendelea tena kufundisha vile vile. Kwa hiyo maana yake sisi tunakuwa tunafundisha hivi vitu hapa niliwafundisha sababu muda umeshaisha, tulichelewa kuanza. Yes, kwa hiyo hapa muda umeshaisha. Kuna hivi vitu nilikuja nikawafundisha hapa hivi hapa, achana na hivyo, achana na hivyo, achana na hivyo, hivyo nitafundisha kesho. Hizi huduma hizi zote zinahamia katika nani hapa hivi, sorry. Okay. Hapa nilikuwa naongelea wealth, utajiri wa dunia unahama, nikaonyesha kwenye cryptocurrency yalishafika mpaka trilioni 2.8, sasa hivi iko kwenye bilioni 900, trilioni 1, kwa sababu cryptocurrency zimeshuka. Hizi decentralized finance, huduma za kifedha hizi zimehamia katika blockchain, ambapo blockchain inarahisisha kazi, blockchain inaleta usalama zaidi wa huduma za kifedha na inafanya kazi kwa haraka. Umeona hizi huduma za kifedha hizi huduma za kifedha huku zinatolewa huku mpaka ma PayPal. Umeona ile PayPal katika malipo ambayo nimetoka kuwaonyesha, wameanza kutoa huduma za nani katika ma insurance company. Haya mahuduma yote haya, na kwenye decentralized finance yapo huduma za pesa, kuna cryptocurrency. Central bank zipo huku, commercial bank nimewaonyesha kule kwenye commercial bank ndio mnakopeshwa, ndio mnasave, na huku unapata hizo huduma. Investment bank zipo, exchange, ma exchange yapo, umeona huku ma Uniswap manini yapo, kama New York Stock Exchange, sijui Dar es Salaam Stock Exchange, na ma brokerage yapo na huku yapo, insurance company zipo na huku insurance company, malipo huku, kuna PayPal huku, kuna nani MetaMask, kuna wallet yako ile ya Trust Wallet na kila kitu zinatoa zile huduma. Hayo yote ndio yapo katika blockchain, ndio yanayoipa hii thamani hii cryptocurrency. Angalia DeFi inatunza data zako vizuri. DeFi inakupa wewe uhuru wa kujitunzia pesa zako. Kuna immutability, hakuna mtu wa kuzuia muamala wako hata mmoja. Benki kwenye Vodacom huko kote wanazuia miamala yako. Ndio maana watu wanakimbiza mabilioni yao ya pesa kule. Angalieni kwenye taasisi za kifedha kuna trilioni 468, na in the next 10 years 10% inahamia katika blockchain. 10% ni zaidi ya trilioni 87, I mean trilioni 48, trilioni 48 ikiingia kwenye blockchain, inakukuta we tayari ulishafika huko. Ndio maana haya mataasisi yanakimbilia kule. Kwenye NFT nimewaonyesha, kwenye NFT angalia makampuni yote Adidas yote haya, Lamborghini, Coca-Cola, Nike, Louis Vuitton, ukija Samsung, Pepsi, McDonald's, sijui Burger Kings, sijui vitu gani gani, Ray-Ban, wote wameingia katika cryptocurrency. Angalia Google, sijui Microsoft, wote hao wameingia kule. Forbes wanaambia kila kitu ni non fungible token. Dunia yote hii imejazwa hivi vitu vyote. Kuna watu wataka kuwa wanakuja wanaweka sijui mbuga kwenye nani. Kuna zaidi ya trilioni 139 zinaenda kuhamia katika, kwa sababu zina blockchain inatumika. Huu mzigo ukiingia utakukuta huko. Angalia ma smart contract. Sisi hapa tunatumia smart contract kwenye biashara zetu. Bitcoin halving inakuja. Hayo yote yanaenda kutengeneza mazingira ya sisi kwenda kuwa na pesa. Sasa hayo yote ili uweze ukayafanya, uwezi ukafanikiwa mwenyewe. Narudia kabisa, uwezi ukafanikiwa mwenyewe. Ukitaka kufanikiwa lazima ufanikiwe na wenzako. Sasa ili ufanikiwe, ndio maana Achievers International ipo. Achievers International imekuletea wewe wataalamu wake uweze ukafanya program ya Forsage ambayo ndio smart contract. Tumeongelea smart contract. Sasa hivi wewe uwezi ukaenda kutengeneza DeFi. Sasa hivi uwezi ukaingia hili soko, sasa hivi limevurugwa. Kwa hiyo ndo maana tumetengeneza program ambayo ni salama, program ambayo inaweza ikawasaidia watu. Hiyo program inafanyika kipindi hiki.
Hiki kipindi hiki cha mwaka huu tupambane, tuweze tukafanya Forsage, tuweze tukafika level ya 12. Hela tutakazozipata tuna uwezo wa kuzipeleka katika hivyo vitu vyote. Ndio maana sasa hivi mwaka huu tunafanya Forsage smart contract, wataalamu wetu watakuelekeza project become millionaire, tuweze tukatumia blockchain kutengeneza pesa, tuweze mwaka kesho tuweze tukafanya shopping ya cryptocurrency. Uweze ukafanya shopping ukiwa na hela ndogo, uweze ukafanya shopping ukiwa hauna community, uwezi. Na ili uwe kwenye community yetu lazima ufuate tunachokuelekeza. Earthing inakuja, ndipo watu watakuwa mabilionea, mamilionea katika community yetu. Kwa hiyo sisi tuna wataalamu tutakuonyesha. Kwa ili tufanye kazi na wewe, tuweze tukakupeleka katika hiyo siri, ni lazima ufanye kazi na sisi. Hautakuibuka tu from nowhere eti useme sijui mimi nina mashamba huko, nikiuza bidhaa zangu nitawaletea hapa mniwekee. Hapana. Sisi tunatengeneza community, tunaijenga. Tunafanya kitu kimoja, tunabebana, tunasaidiana. Tukishasaidiana tunapeleka kule. Kwa hiyo ndio kitu hicho ndicho kinachoipa thamani blockchain, hicho ndicho kinachoipa thamani kitu tunachokifanya. Huko ndio utajiri unapokuwa unaendea. Kwa hiyo sasa Achievers International ni chombo cha wataalamu ambacho kinatuingiza sasa, kinatuingiza katika blockchain katika njia salama. Sasa ndugu zangu, siku ya kesho, naomba nirudie, siku ya kesho ninawaomba mje niwafundishe project ambayo mnaweza mkaifanya katika blockchain ikawasaidia kutengeneza hela, na hizi hela mkazitumia bila kwenda kukopa, bila kwenda kuuza mashamba, bila kwenda kuuza sijui nyumba. Hizo hela mkazitumia kwa ushirikiano kama community, wewe na ndugu zako, wewe na marafiki zako, wewe na ndugu na jamaa zako, sote tukatengeneza pesa na tukatengeneza community ambayo ina mafanikio chini ya mwamvuli mmoja wa Achievers International. Kwa hiyo na imani hili somo mmelielewa. Leo nilikuwa niko naongelea thamani inapatikanaje, nimeieleza kwa upana zaidi, lakini kuna masomo mengine ya siku za Jumanne zote ambazo zilikuwa zinaonyesha katika mifumo tofauti tofauti. Kwa hiyo basi nendeni mtaipata hii video na kila kitu kitakuwa chema. Basi naomba niwatakie baraka za Mwenyezi Mungu. Wale wageni wote, mtafute mtu aliyekualika aendelee kukufafanulia zaidi, na wewe mtu ambao umewaleta hawa watu, nenda kawape tuition, kawafanyie follow up, kaendelee kuwasumbua zaidi, kusudi tutakapomaliza hii wiki vizuri, hii season ya 5, basi sote tuweze tukaingia katika mradi tunaofanya kama Achievers International, tuufanye kwa pamoja, tutengeneze pesa, twende tukaziweke kwenye cryptocurrency kwa pamoja, kusudi tuweze tukapata mafanikio. Basi nawatakia usiku mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye.
Bye bye.